Wacha tuende kupata story ya jamaa wetu Austin. Ni jamaa ambaye alikuwa ameenda makaburini ili aende kuangalia mamake ambaye alikuwa amepoteza maisha. Basi akapatana na dada ambaye alikuwa ni jini. Basi huyu dada alikuwa anashangaa kwamba huyu jamaa anajaribu kumshautia nani, lakini alikuwa anashautiwa yeye kwa sababu alikuwa anampigia jamaa wetu kelele. Basi baadaye jamaa wetu akaamua kurudi na kwenda kupatana na marafiki zake na kuanza kuhadisia kisa ambacho kimempata, kwa sababu ni mara yake ya kwanza anapatana na mtu ambaye ni jini. Basi huyu jini hakuachia hapo, alikuwa anamfuata jamaa wetu kila mahali. Jamaa wetu akienda chooni, akienda wapi. Basi bidada wetu alikuwa ni kama ni kitu ambacho kimewekwa kwa jamaa wetu kama mzigo, na basi tutaenda kujua ni kitu gani ambacho kimefanya bidada wetu aweze kukua jini na aweze kumsumbua jamaa wetu. Basi ungana na mimi hadi mwisho wa mzigo, basi na niende kupea mkasa wote mzima. Basi wacha tuende kupata mzigo wetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha sana. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Congo, Uganda, kila mahali. Big up sana Mombasa, kila mahali. Basi muendelee kutufuatilia na kutufollow ili tuweze kuwaletea mzigo zetu mpya. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Austin, jamaa ambaye alikuwa amekuja kutembelea mamake kwa sababu mamake alikuwa ameshapoteza maisha kitambo. Basi jamaa wetu akaanza kuongea na mamake na kumwambia kwamba mama, sisi wanao tumekumisi sana, basi na tunaendelea kukuombea uendelee kutulia mahali pema peponi. Basi hapo hapo akasikia kuna bidada ambaye alikuwa kando yake ambaye alikuwa anampigia makelele. Basi jamaa wetu alikuwa anajaribu kumpotezea lakini akashindwa kwa sababu bidada alikuwa anapiga sana makelele. Basi baada ya jamaa wetu kuvumilia kwa muda mrefu na akashindwa, basi akaamua kumuuliza huyo bidada kwa nini anampigia makelele. Basi bidada akaanza kushangaa kwamba huyu jamaa yani amenionaonaje, kwa hiyo hali mimi ni jini, lakini huyu jamaa amewezaje kuniona? Basi jamaa wetu alikuwa anaendelea kumshautia huyo bidada na kumwambia kwamba awache kelele, lakini bidada wetu akashangaa kwa sababu alishindwa kuelewa huyu jamaa ametoa wapi hizo nguvu za kumuona. Basi bidada wetu pia akajiambia, sasa kama wewe ni mtu ambaye hujafariki na umeweza kuniona, basi itabidi niendelee kukupigia kelele. Basi baada ya jamaa wetu kuona pia bidada anaendelea kumshotea, akachukua matofali na kumwambia kwamba endelea kunipigia makelele, utaona ni kitu gani ambacho nitakacho kufanyia, kwa sababu nimejaribu kukwambia kwa ukimya hujaelewa. Basi baadaye jamaa wetu akaenda zake kwenye gari, lakini akaanza kuangalia ni kama bidada wetu alikuwa hapo ndani kwenye gari. Basi akaanza kushangaa kwamba inawezekanaje huyu bidada wetu aweze kukua hapo ndani kwenye gari langu. Basi Austin baada ya kurudi zake nyumbani akamwona huyu bidada tena alikuwa hapo nje nyumbani kwake. Basi huyu bidada sasa akaanza kujiuliza moyoni mwake kwamba inawezekanaje huyu jamaa aweze kuniona. Basi na baada ya bidada wetu kujua kwamba huyu jamaa ana nguvu za kumuona, basi akajiambia kwamba huyu ndio itakuwa silaha yake ya kumfanyikisha kitu kijambo lake ambalo anataka kulifanya. Basi jamaa wetu pia akaamua kuizama zake ndani. Basi na baada ya kuingia tena nyumbani kwake, bidada wetu hakuacha kumfuatilia. Basi baada ya jamaa wetu kuingia nyumbani kwake, akaenda akapatana na mke wake ambao walikuwa wanapendana sana. Basi akambeba mke wake ili waende ndani waende kuendelea na minyanduo. Basi baada ya kuingia ndani, bidada wetu akamfuata tena. Basi baada ya jamaa wetu kumuona akashtuka sana, na mke wake bado alikuwa amelala. Basi akaanza kumuuliza, baby, shida ni gani? Lakini jamaa wetu akakaushia kwa sababu hawezi taka mke wake ajue ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi bidada wetu akaanza kumwambia kwamba wewe kwa nini ulinishautia? Basi jamaa wetu ikabidi aende kufunga mlango ili mke wake asiweze kusikia makelele ama masauti zake na aanze kujiuliza kwamba jamaa wetu anaongea na nani. Basi akaanza kumuuliza huyu bidada kwamba shida ni gani. Mke wake pia alikuwa anaendelea kumuuliza kwamba shida ni gani uko ndani, mbona unaongea peke yako? Lakini jamaa wetu anamwambia kwamba anajiongelesha tu peke yake, basi asijali. Basi akaanza kumuuliza huyu bidada kwamba shida yake ni gani ama ni kitu gani ambacho anachokitaka kwake. Basi jamaa wetu tena alikuwa amepumzika na mke wake tena, bidada wetu akakuja tena, akakuja kumshtua kwa sababu alikuwa amemwambia kwamba hatamwacha kama hatakuwa amekuja ama kufanya kitu ambacho alikuwa anahitaji afanye. Basi bidada wetu Martina alikuwa anaanza kumsumbua sana jamaa wetu mpaka anakuwa anakosa muda mzuri wa kuenjoy na mke wake. Basi na bidada wetu wa kuachia hapo, alikuwa anaendelea kumwambia jamaa wetu kwamba kuna kazi maalum ambayo anataka jamaa wetu amsaidie, lakini jamaa wetu alikuwa anakataa.
Basi mke wake alikuwa ameenda, lakini bado akarudi akapata mume wake anajiongelesha peke yake. Basi hicho kitu kikawa kinamfanya bidada wetu ajihisi vibaya sana, aanze kufikiria kwamba mume wake anaweza kuwa ameanza kuchizi, kwa sababu jamaa wetu alikuwa anajiongelesha peke yake, lakini jamaa wetu ndio mtu ambaye anayemuona mtu anayeongea naye, lakini mke wake ni mtu ambaye hamuoni. Basi wakati walikuwa wanapata chakula tena, jamaa wetu akaanza kumwambia huyu bidada wetu Martina kwamba anataka atoke hapo ili aendelee kuenjoy na mke wake, lakini mke wake alikuwa anashangaa kwa sababu yeye alikuwa haoni mtu, lakini jamaa wetu yeye ana behave ni kama kuna mtu ambaye anayemuona. Basi dada wetu akaanza kufikiria kwamba mume wake ameanza kuchizi, basi ikabidi aanze kumtafutia dawa. So hicho kitu kikawa kinamfanya dada wetu Martina enjoy sana, kwa sababu anaona ni kwamba anamkomoa jamaa wetu, kwa sababu ameshakataa kumsaidia kazi yake ambayo anataka jamaa wetu amsaidie. Basi alikuwa anaendelea kumsisitiza kwamba anataka amfanyie kazi yake maalum, lakini jamaa wetu alikuwa anakataa. Basi baadaye mke wake ndo akaanza kushangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mume wake. Basi baadaye jamaa wetu akajiambia kwamba awacha aende kuongea na marafiki zake na ajaribu kuelezea ni kitu gani ambacho kinachomsumbua. Basi akaanza kuwapea marafiki zake mkasa wote mzima na jambo vile ambavyo lilikuwa. Basi marafiki zake pia wakakataa kumwamini kwa sababu walikuwa wanaona kwamba jamaa wetu ameshalewa, lakini jamaa wetu ni kitu ambacho ni fact, ni kitu ambacho anachowaambia ni cha ukweli kwa sababu yeye anapitia hayo mkasa. Basi marafiki zake wakakataa kumwamini, basi akawaambia kama mnakataa kuniamini basi itabidi basi twende niwapeleke hadi hiyo mahali ambapo huko makaburini, huko mahali ambapo nilipatana na huyo jini. Basi marafiki zake wakamwambia itakuwa idea poa kwa sababu sisi hatukuamini na kitu ambacho unachokiongea. Basi wakafunga safari kutoka hapo mahali ambapo walikuwa wanakunywa hadi huko makaburini. Basi walikuwa wamefika na jamaa wetu akaanza kuonesha kwamba hapa ndo mahali ambapo nilipatana na huyo jini ambaye anayenisumbua. Mimi nilikuwa nimekuja kuangalia mamangu, lakini huyo jini akatokea. Basi na hapo hapo dada wetu tena akatokea, jamaa wetu akawaambia kwamba ndio huyu tena ameshafika. So marafiki zake baada ya kusikia hivyo wao wakatoka mbio, kwa sababu kitu ambacho jamaa wetu anachowaambia wao hawaelewi, lakini jamaa wetu hakushtuka kwa sababu alikuwa ameshazoea kumuona huyo jini, so yeye alikuwa ashtuki tena hata dada yetu Martina akikuja. Basi jamaa wetu akaendelea kumwambia kwa nini anaendelea kumsumbua na ameshamwambia kwamba hawezi msaidia, hata anaanza kufanya marafiki zake wamuone kwamba yeye ni chizi na wakose kumwamini kwa sababu wao wamuoni, lakini anamuona peke yake. Basi baadaye akaenda akapata marafiki zake kwenye gari, wakaanza kumuuliza kwamba hicho ni kitu gani ambacho unachotufanyia. Hapo hapo dada yetu tena akakuja akaingia kwenye gari, jamaa wetu akawaambia tena basi ako hapa ndani. Basi tena marafiki zake ikabidi waanze kutoka mbio, lakini akawaambia kwamba msitoroke, huyu si jini wa kuwazuru, ni jini ambaye anataka tu kunisumbua na kunikomoa, kwa sababu hiyo siku ambayo tulipatana naye nilimtombokea. Lakini marafiki zake hawakumwamini, wakaanza kuwa wanamuogopa. Basi wakati walimaliza kuonana na hiyo jini, wakarudi tena ili waendelee kupata zao pombe, kwa sababu siku yao imekuwa mrefu tena. Tena akawaambia kwamba msitoroke kwa sababu huyo dada ako hapa. So wakaanza kuogopa, lakini jamaa wetu yeye ameshazoea, so huwa haogopi tena kwa sababu huyo jini ni mtu ambaye sio wa kumzuri, lakini anaendelea tu kumsumbua. Basi huku upande wa pili kwa mke wake pia alikuwa anaendelea kuambia rafiki yake kwamba siku hizi sielewi mume wangu, sijui ameanza kuchizi kwa sababu kila time huwa anaongea peke yake na kuogopa peke yake. Basi baada ya hiyo siku, ni siku nyingine, jamaa wetu alikuwa amerudi zake nyumbani. Hapo hapo dada wetu Martina tena akamtokelea na kumwambia kwamba kuna mahali ambapo anataka msaidie, lakini jamaa wetu alikuwa anaendelea kukataa kwa sababu anaamini kwamba mtu kama ni jini hakuna kitu ambacho anaweza kifanya ama kusaidiwa msaada wowote na binadamu wa kawaida. Lakini bidada wetu alikuwa anaendelea kusisitiza jamaa wetu kwamba akitaka aweze kupotea ama aweze kumwacha na amani, basi itabidi amsaidie kufanikisha jambo lake moja ili bidada wetu Martina aweze kupotea. Basi na leo walikuwa wanaangalia TV tena na mke wake. Hapo hapo bidada wetu Martina akakuja akaanza kumsumbua jamaa wetu, alikuwa anamuingilia mbele ili asiweze kuona. Basi jamaa wetu akaanza kumfukuza na kumshautia na kumwambia kwamba anataka atoke hapo ili aendelee kuwatch zake TV, lakini bidada wetu Martina alikuwa anakataa. Basi mke wake akaanza kumuuliza tena kwamba shida ni gani ama ni venye nimesahau kukupea dawa mapema, lakini jamaa wetu anamwambia kwamba hakuna shida, wewe usijali. Lakini jamaa wetu hapo hapo bidada yetu Martina akaendelea kumkasirisha. Basi akaamuka kwa nguvu sana na kuanza kumtombokea na kumuuliza kwamba shida yako ni gani, wewe unaona naangalia TV na mke wangu na kuja kunisumbua. Basi hapa ndo mke wake akaamini kwamba mume wake ameshachizi.
Na hakuna kitu ambacho anaweza endelea kukaa hapa na mtu ambaye ameshachizi, kwa sababu alikuwa anaamka anaanza kutomboka peke yake, na bidada wetu akiangalia kuna mtu ambaye anayemuona. Basi hapo bidada wetu ndo akaanza kukumbuka maisha yake, alikuwa ameenda kuangalia mtoto, na hapo ndo tunaangalia kwamba mtoto atakuwa anafanana sana na bidada wetu. Basi baadaye jamaa wetu pia akaenda kupatana na marafiki zake na kuendelea kuhadisia mkasa wote mzima, kwa sababu haya maisha yake yamekuwa kama sinema, kwa sababu kila kitu ambacho anachokifanya lazima huyo jini akuje amuingilie. Basi hapo hapo tena akakuja na akamwagia huyu rafiki yake maji, kwa sababu bidada wetu haonekani na mtu yoyote, lakini jamaa wetu ndo mtu ambaye anayemuona. Basi wakati walikuwa wanatoka hapo kwenye klabu, huyo rafiki yake akaanza kumwambia kwamba yeye ndo amefanya amwagie hiyo pombe, lakini jamaa wetu akamwambia asijali. Basi hapo hapo kuna huyo mama ambaye alikuja akamwambia jamaa wetu Austin kwamba huyo jini ambaye anayewasumbua, basi njia moja ya kumuondoa huyo jini ni kukubali kufanya kitu ambacho huyo jini anahitaji kufanyiwa, kwa sababu mtu ambaye anayo hiyo uwezo wa kumuona huyo jini ni jamaa wetu Austin peke yake. Basi kama anataka huyo jini aweze kupotea na kumwacha na maisha yake ya amani, basi itabidi afanye kitu ambacho huyo jini anahitaji kufanyiwa, kwa sababu kuna kazi maalum ambayo anahitaji jamaa wetu Austin aweze kumfanyia. Basi marafiki zake hao wakaanza kuomba na kusema kwamba hawataki kufariki, basi kama kuna uwezekano wa kufukuza huyo jini basi huyu mama wasaidie, lakini akawaambia kwamba Austin ndo mtu ambaye anaweza fanikiwa kumuondoa huyo jini. Basi Austin akaanza kuteta kwamba huyu mama atakuwa ni kichaa, mimi nawezaje kumsaidia jini? Lakini marafiki zake wakamwambia kwamba itabidi wafanye kitu ambacho huyo mama amewaambia, lakini Austin alikuwa anakataa na kusema kwamba anaweza kuwa chizi kwa sababu yeye hakuna vile ambavyo anaweza saidia jini. Lakini marafiki zake wakaendelea kusisitiza na kumwambia kwamba itabidi akubaliane na jambo ambalo huyo jini anahitaji kufanyiwa ili aweze kuachiwa maisha yake. Basi hapo hapo dada yetu Martina akakuja tena na kumwambia tena basi itabidi ampeleke mahali ambapo anataka kuenda, lakini jamaa wetu aliendelea kugoma. Basi dada yetu Austin akasema kwamba atamuonesha. Basi huku upande wa pili pia tunaonesha huyu jamaa ambaye alikuwa anaangalia picha ya dada wetu Martin na mtoto, na tukiangalia kwamba hapa Martin ni mtu ambaye alikuwa ameolewa na huyu jamaa, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea, basi tutaonesha huko mbele ni jambo gani. Basi Austin tena leo alikuwa anaongea na Martin, basi mke wake alikuwa anamwangalia na huko juu anashinda kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea na Austin, kwa nini siku hizi huwa anajiongelesha peke yake. Basi dada wetu wakati aliona tabia imeshakuwa too much, basi akaona kwamba hawezi endelea na mtu ambaye huwa anajiongelesha peke yake kwenye nyumba. Basi dada wetu akaenda chumbani kwao na akaenda akajifungia na akamwambia Austin kwamba yeye hawezi kukaa tena kwenye nyumba na Austin. Basi na baadaye dada wetu akaenda akafunga nguo zake ili aweze kuondoka, kwa sababu maisha ya hapa ndani yameshakuwa magumu, kizingatia hata ingekuwa ni wewe basi unaweza kaa na mtu ambaye huwa anaongea peke yake. Basi na dada yetu Martin alikuwa anaendelea kumwangalia anamchekelea, kwa sababu jamaa wetu ameshakataa kufanya kitu ambacho anataka kufanyiwa ili aweze kumwacha. Basi akaanza kumwambia tena jamaa wetu, kama unataka nikuache na amani, basi itabidi unipeleke mahali ambapo nataka na uweze kufanya kitu ambacho nataka ufanye. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anaenda toilet, bado bidada wetu anamfanya, akienda kupika bado bidada wetu ako nyuma yake. Basi ni mtu ambaye alikuwa muachi peke yake, alikuwa anaendelea kumfuatilia kila mahali. Basi na alikuwa anaendelea kumchekelea jamaa wetu kwa sababu alikuwa hajui kupika, na akamwambia kama anataka hii maisha yote magumu iweze kupita, basi amfuate mahali ambapo wanataka kwenda. Basi na baada ya jamaa wetu kuona kwamba bidada wetu Martin amemsumbua sana, basi kabidi akubaliane naye. Basi akakuja akamuonesha huyu mama ambaye alikuwa na amebeba huyo mtoto ambaye inawezekana anaweza kuwa mtoto wake, kwa sababu kwa maisha yao ya kitambo akaanza kumuelezea jamaa wetu kwamba alikuwanga na huyo mtoto, basi walikuwanga wanaenda safari, basi kwa bahati mbaya akapata ajali akiwa na mtoto wake akafariki hapo hapo, lakini mtoto wake akaendelea kuishi. Basi alifanikiwanga kupona na hapo ndo akasaidiwa na huyo mama. Basi na baadaye akampeleka jamaa wetu hadi nyumbani kwake, mahali ambapo alikuwa anaishi na mume wake. Basi mume wake ni mtu ambaye alikuwa na huzuni kila mara, kwa sababu ajui hadi wa leo kama mke wake na mtoto wake walikuwanga wameenda wapi. Basi dada yetu akamwambia kwamba itabidi uende umwambie mume wangu, basi aende amchukue mtoto wangu, lakini jamaa wetu akakataa. Basi dada yetu akaanza kumuonesha matendo ambayo yalikuwa ya ajabu hapa nyumbani kwake.
Wakati jamaa wetu alikuwa anakula, bidada wetu anakuja anainua kijiko juu ili jamaa wetu asiweze kukula. Basi akamwambia kwamba ataendelea kumsumbua ama kumtesa hadi muda ambao jamaa wetu atakubali kwenda kumchukua mume wake na kumpeleka mahali ambapo mtoto wake yako. Basi baada ya kumletea vitisho, basi jamaa wetu ikabidi akubali kwenda kuangalia mume wake. Basi baada ya kwenda kumwangalia huyo jamaa ambaye alikuwa mume wake, jamaa wetu akamwambia kwamba mimi mke wangu na mtoto wangu wameshafariki na sijui ni akili gani ambayo inakuja kukuambia kwamba mke wangu wewe kuna hizo nguvu za kuonana na yeye. Basi baadaye akakuja kumwambia Martin kwamba mume wako amekataa kunielewa. Basi baadaye jamaa wetu akaenda akapatana tena na marafiki zake na kuwaelezea kila kitu, kwa sababu bidada wetu ameanza kumsumbua na kumwambia kwamba anataka aende amuongeleshe mume wake na basi waende amwangalie mtoto wake. Basi hizo vikasa ambazo alikuwa anamuonyesha zikaendelea kama kawaida. Wakati walikuwa wanakunywa pombe kwenye club, anakuwa anakuja anachukua kikombe chake, kwa sababu jamaa wetu hapo kwenye club akaanza kuwa anaonekana kama kichaa. Basi baada ya kumsumbua jamaa wetu sana, basi jamaa wetu akaona haina haja ya kuendelea kusumbuana na Ujini, kwa sababu marafiki zake walikuwa wameshaanza kutishiwa sana na hizo vitendo, na jamaa wetu pia ya maisha alikuwa ameshaanza kumchosha. Basi ikabidi akubali kwenda kumwangalia mume wake na ili aweze kumconfuse kama inawezekana, kama kuna uwezekano, ili aweze kumpeleka huko mahali ambapo mtoto wake ako. Basi leo wakati alifika, jamaa wetu pia akakataa kuondoka kama hawajakubaliana na jamaa. Basi jamaa wetu akamkaribisha ndani, basi na ndo akampea mkasa wote mzima na kumwambia kwamba mimi najua mahali ambapo mtoto wako ako, kwa sababu mke wako alipatanga ajali kwenye gari, basi na akafariki hapo hapo, na yeye ndo mtu ambaye alinielekeza hapa nyumbani kwake ili nikuje kukuchukua na nikupeleke mahali ambapo mtoto wenu iko. Basi jamaa yetu aling'ang'ana sana kumwelewesha mume wa bidada yetu Martina mahali ambapo mtoto wake iko. Basi na baadaye wakachukuana, akampeleka mahali ambapo mtoto wake yako. Lakini wakati huyu bidada alimuona akashangaa, kwa sababu alikuwa hajawahi muona. Basi hii wakati mtoto wake alimuona akafurahi sana, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu walikuwa hawajai onana. Basi wakaongea na akamwahidi huyo mama kwamba atakuja kuwachukua wote pamoja na mtoto ili waanze kwenda kuishi mjini, kwa sababu maisha ambayo walikuwa wanayaishi yalikuwa maisha ambayo ni mazito sana. Basi baadaye wakachukuana na akaenda akamwambia kwamba mimi sasa namuona mke wako na kwa hapa na ameshafurahi kwa sababu umeshajua mahali ambapo mtoto wako yuko. Lakini jamaa wetu alikuwa anashangaa. Basi dada wetu akamwambia jamaa wetu Austin kwamba amkumbushe siku ambayo ilikuwa ni siku yao ambayo jamaa wetu alimfanyanga mke wake surprise. Basi hapo ndo jamaa wetu pia akaamini kwamba huyu mtu ni itakuwa ni ukweli, basi anaongea na mke wake. Basi ndo akaanza kukumbuka, basi akaanza kukumbuka jinsi ambavyo ilikuwa hiyo siku, na baadaye akaenda akamchukua mtoto wake na huyo bidada ambaye alikuwa anamchunga mtoto wake, kwa sababu huyo bidada ndo ni mtu ambaye amemlea mtoto wake wakati ambapo mke wake alikuwa amefariki. Basi baadaye wakarudi nyumbani kwao na bidada wetu akamwambia jamaa wetu, basi akamwambia kuanzia siku ya leo basi itabidi mimi na wewe tuachane, kwa sababu umeshanisaidia kitu ambacho nilikuwa nahitaji kusaidiwa. Basi itabidi nikuache na amani, uendelee na maisha yako kama kawaida na mimi niende na maisha yangu huko peponi. Basi jamaa wetu alikuwa ameshamzoea bidada wetu, basi na bidada wetu akaamua kuishia na jamaa wetu akabaki peke yake na mume wake na bidada wetu Martin akaenda kumchukua huyo bidada pamoja na mtoto wake. Basi na akamwambia kwamba wataanza kuishi na yeye hapa kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amezoeana na mtoto wake. Basi huku upande wa pili jamaa wetu pia akaenda kumtafuta mpenzi wake, basi na akamwelezea kila kitu vile ambavyo kulikuwa kunena. Basi bidada wetu ndo akaanza kushangaa, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba usijali, kila kitu sahihi iko sawa, kwa sababu nimeshamtimizia kitu ambacho alikuwa anahitaji kufanyiwa. Basi sasa mimi na wewe hakuna kitu ambacho kitakacho tusumbua. Basi kwa bidada wetu ilikuwa ngumu kuamini, lakini baada ya kuaminishwa na jamaa wetu, basi kabidi aamini jamaa wetu jambo ambalo analomwambia. Basi jamaa wetu pia kaona haitakuwa poa asipomfanyia bidada wetu surprise, kwa sababu walikuwa wamepitia vituko mingi sana hapa katikati. Basi ikabidi amfanyie bidada wetu surprise na ili aweze kumuuliza kama anaweza olewa na yeye. Basi na hapo ndio itakuwa mwisho wa mkasa wetu. Tupatane next. Ciao.